Kwenye taarifa nyingine ambapo mkurugenzi wa udhibiti ubora Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Ainory Gesase ametoa rai kwa wakufunzi kuendelea kuwajengea uwezo wanafunzi kuhusu matumizi ya vifaa mbalimbali vya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA ili kuwawezesha kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia yanayoendelea duniani. Profesa Ainory Gesase akifungua mafunzo ya TEHAMA kuhusu mifumo ya kidijitali iliyotengenezwa kuhusu lugha za aina mbalimbali kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, amesema mafunzo hayo yatasaidia kuchochea kasi ya maendeleo nchini.
Wawezeshaji watawapa vitini aidha kupitia kwenye internet na nini, wao waendelee kujifunza, na kwa sababu pia wako huko mjini, wasiwe wachoyo kuambukiza hii elimu walioipata hapa kwa watu wengine, waendelee kufundisha watu wengine huko, ili Tanzania hii mwisho wa siku wote tujue kwamba kumbe naweza nikawasiliana na Mchina hata nikiwa Dodoma, kumbe naweza nikawasiliana na Mwarabu hata nikiwa Dodoma, na kwa njia hii tutaendeleza nchi yetu.
Mwandamizi wa Chuo Kikuu cha UDOM Dr. Jabhera Matogoro ameeleza namna mradi huo utakavyosaidia kuleta mageuzi katika ukuaji wa teknolojia, huku baadhi ya wanafunzi wakielezea jinsi wanavyonufaika na mafunzo hayo.
Inapokuja kuleta transformation, mabadiliko makubwa kwenye vyuo vikuu ambayo sasa yataendana na kasi ya sasa ya viwanda, lakini pia na kasi na mahitaji ya soko. Maana yake ni kwamba hata wataalamu ambao wanashiriki mafunzo haya moja kwa moja wanashiriki kukamilisha na kutimiza malengo ya serikali ya awamu ya sita.
Asilimia kubwa mifumo yote tunategemea kwamba tunadili na lugha moja tu Kiingereza, lakini kupitia hii workshop ya Universal Acceptance ndio tumekuja kugundua kwamba unaweza ukawa una mfumo unafanya kazi vizuri, lakini pia ukashindwa kuconnect wewe na watu wengine duniani.
Tumejifunza kwamba kama watengenezaji wa mifumo ya kidigitali kuna haja na tija kubwa katika kuimprove na kuboresha zaidi mifumo ambayo tunaitengeneza hasa katika languages ambazo tunatumia.